Muko tayari kwenda kuvita? Ndio. Muko tayari? Ndio. Okay. Na kuendelea, antuka tunashukuru kusikia kama bana chakula cordo représentant wa bazalendo kumanyema Honorable Bitika pale. Antuka tunashukuru sana kusikia kama bana chakula Honorable Bitika atusimamia. Ya kwanza ule ni mzalendo halisi, ana na tamaa wala ana infiltré.
Kongo, wajamadari wa Kongo ili watupishe kunjia, tutakamata Kongo. Lakini tunakutana na shida kubwa sana yenye wewe rais unashindwa tatua. Shida ambayo tunakutana nayo ni wazalendo. Wale wazalendo unawasikia wewe, unakaa kwenye ofisi zako unapata baridi, lakini wale wazalendo sijo askari wa kuchezea, ni wajeshi kupita hata wa komando. Wale wanapigana ni barao, wanapigana kupita jeshi zote za dunia. Sasa si unaona? Alafu wanatumaliza, wanatupiga vikali sana. Mimi kwenye nasikia mzalendo iko siwezi subutu hata mnilipe ngapi pale, naona kama mnanizika mzima. Ona inapatikana kwa tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka ya 2025. Sasa mnatumaliza. Nyinyi mlituambia kama sisi ni watu wa kutulinda, halafu kama minoritaire, lakini tunakuwa naisha na vita za Kongo zinatumaliza ngapi? Halafu nasema hivi kwa wajeshi wote wa M23.
Naam, karibu sana ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Karibu tena kwenye habari zetu katika siku ya leo. Leo ikiwa ni siku ya 4 tarehe yake ya 13 mwezi wa 3 mwaka 2025. Karibu sana kwenye habari zetu katika siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kuingia na channel hii, uweze kusubscribe, like, comment au kusubscribe kwa lugha ya Kifaransa, utakuwa unapata habari zaidi zitakazokuwa zinarushwa hapa kwenye channel ya Muteba TV. Leo tumekuandalia habari nyingi sana duniani kote, lakini kwa sasa bado tumeweka kambi zetu pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pale ambapo bado machafuko yanazidi kuongezeka na watu wakizidi kupoteza makazi yao, wengine wakifariki na wengine huku wakitekwa na waasi wa M23 wasijulikane kama wako wapi. Leo tuna habari nyingi sana ambazo tumekuandalia katika siku ya leo. Leo tumepata malalamiko mengi sana kwa watu wakiwa wanaandika comment zao wakidai kutangazwa kwa habari ambazo zinazidi kuvuma kwamba ni za kweli au ni za uongo, za kwamba Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo amekubaliana kwamba atafanya mazungumzo na M23. Tutakuja kuongea hiyo habari, lakini tunakuja kuongea habari zingine ambazo majeshi zaidi ya 4000 ambao wameandaliwa wanasubiria vifaa mbalimbali ili waingie kwenye uwanja wa vita, ambao pia ni wazalendo. Hatutatangaza mahali walipo, lakini utaenda kusikiliza taarifa, tutakuwekea video ambazo za wale wazalendo na pia video zingine za habari ambao ujumbe ambao umevuja, ambao wanajeshi ambao wa Rwanda ambao wapo pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pale wale ambao wanapambana kwa jina la M23 wakilalamikia serikali au wakilalamikia Kagame ya kwamba anawawisha sana, na wao wameshakasirika. Muda sio mrefu wanaweza wakageuza silaha kutoka hapo na kwenda Rwanda, kwa sababu wanaona makubaliano walioyafanya M23 pamoja na serikali au Rwanda pamoja na M23 na wanajeshi wa FARDC wale ambao waliachia miji yote. Kumbe siri imevuja ni kwamba walipewa pesa, ndio maana waliachia mikoa kuanzia Sake, wakaachia Goma, wakaachia Minova mpaka Bukavu. Sasa kuna siri kubwa sana. Hebu endelea kutazama channel ya Muteba TV. Leo utasikia habari za hatari, labda hujawahi kuzisikia popote. Leo ni hatari sana. Wanajeshi hawa wa Rwanda ambao wako pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakiwa wanalalamikia serikali yao au wakiwa wanalalamikia Paul Kagame ya kwamba yeye anakaa kwenye ofisi alafu anawatuma wao na makubaliano walioyafanya, mambo yamekuja kuwa vigumu. Mambo yamekuja kuwa vigumu kivipi? Vikosi vya wazalendo ambao Maimai pamoja na wazalendo wengine ambao wamekuja kuonekana tishio kubwa sana, hata pesa ambazo walizitoa zimekuja kuwa bure. Sasa na miaka ya zamani pale ambapo Wakasai walienda kununua Tanganyika kwamba watahamisha Tanganyika Kasai, mambo yakaja kuwa magumu. Sasa wakawaambia chukueni sasa Tanganyika pelekeni, mambo yakawa magumu, wakashindwa kuipeleka. Ndivyo ambavyo vimefanywa sasa hivi na Paul Kagame pamoja na watu wake wakina Corneille Nangaa kuonga pesa maskari mbalimbali pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pale Goma pamoja na Bukavu kwamba waachie miji watoke. Sasa hizo pesa zimeenda bure kwa taarifa ambazo zipo kabisa, kwa sababu kichapo ambacho M23 na jeshi la Rwanda wanapata kwenye uwanja wa vita haiko kichapo cha mchezo. Mambo yamechacha, mambo yameharibika sana kwenye uwanja wa vita. Wao walijua kwamba wanapotoka tu moja kwa moja na Bukavu wanaendelea tu, kwa sababu wameshaonga hela. Yaani wao wanaendelea na nguvu za pesa tu, wanachukua pesa wanapatisha, kama ni mkoa mkoa, wanapatisha mkoa majeshi, anatoa wanajeshi wote. Yaani rushwa ndio imeshatawala maeneo yale yote, na huku wao wakizidi kuachia miji, kwa sababu kumbuka M23 hawajapigana. M23 hawajapigana na hawana nguvu na wanaogopa sana wazalendo. Ya wanaogopa sana wazalendo. Mahali nitakuwekea huku mbele huku habari zao zaidi na hiyo voice ambayo nimekuwekea hapo mwanzoni ambazo waliweza kutumia Paul Kagame ambazo tayari zimeshavuja. Channel ya Muteba TV imeshaipata hapa moja kwa moja kama kawaida yetu kuwaletea yale mambo yaliyo mabichi, mambo ambayo tunapika hapa unajipakulia mwenyewe. Sasa utakwenda kusikiliza kwa mbele. Endelea kusikiliza tu channel ya Muteba TV, utazidi kufurahi sana na utazidi kufurahi. Cha kufanya subscribe, like, comment, sambaza kwa wengine au sabone kwa lugha ya Kifaransa ili utakuwa na furahia hapa. Lakini tuna vipindi vingi ambavyo tunavyo hapa, vipindi vya burudani, mahojiano, ma interview mbalimbali. Endelea kutusupport kwa chochote ambacho tutakachokuwa tunapandisha hapa kwenye channel ya Muteba TV, itakuwa vizuri zaidi. Makamanda wa Kinyarwanda ambao wanazidi kulalamika kwa sasa wakiwa wanasema kwamba wanakufa bure, yani wanakufa, Kagame anauisha wale watu bure, yani wanakufa vibaya sana kwenye uwanja wa vita, hasa maeneo mengi sana ambapo Kaziba, maeneo yote ya Kaziba pale na karibu na Haut Plateau, maeneo yote pale Lulambo, maeneo yale yote wanakufa vibaya sana, ambapo taarifa tumekuandalia kwa makini. Endelea kufuatilia taarifa zetu ya channel ni Muteba TV, endelea kusubscribe, like, comment, utazidi kupata habari zaidi. Tunakimbia moja kwa moja kwenye miji ambayo bado machafuko yanazidi kuripotiwa pale ambapo panaitwa Kaziba. Kaziba, mapambano yaliweza kuripotiwa katika siku ya jana pamoja na leo, huku wanajeshi kutoka Rwanda wakipigwa vibaya sana maeneo yale, yani waliokusanya, yani kumbuka wazalendo ni wengi sana, ni maelfu na maelfu. Sasa wao hao M23 wanalalamika sasa, wanasema kwamba kadiri wanavyozidi kuingia kwenye msitu. Hebu sikiliza kwanza hii ujumbe, alafu tutakuja kurejea sasa baadaye.
Wajeshi wa askari wa Kongo, wajamadari wa Kongo, ili watupishe kunjia, tutakamata Kongo. Lakini tunakutana na shida kubwa sana yenye wewe rais unashindwa tatua. Shida ambayo tunakutana nayo ni wazalendo. Wale wazalendo unawasikia wewe, unakaa kwenye ofisi zako unapata baridi, lakini wale wazalendo sijo askari wa kuchezea, ni wajeshi kupita hata wa komando. Wale wanapigana ni barao, wanapigana kupita jeshi zote za dunia. Sasa si unaona, si unaona? Alafu wanatumaliza, wanatupiga vikali sana. Mimi kwenye nasikia mzalendo iko siwezi subutu hata mnilipe ngapi pale, naona kama mnanizika mzima. Ona inapatikana kwa tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka ya 2025. Sasa mnatumaliza. Ninyi mlituambia kama sisi ni watu wa kutulinda, halafu kama minoritaire, lakini tunakuwa naisha na vita za Kongo zinatumaliza ngapi? Halafu nasema hivi kwa wajeshi wote wa M23, ni wakati tugeukie Kagame, ni wakati tutoke Kongo, ni wakati tuende turudie, sababu tunamalizika huko. Unajua tuliingia Goma hatukupikana, tulilipa pesa na wakatupisha. Tunakuja Bukavu hatukupigana, tunalipa pesa na wakatupisha. Hivi hivi Bunagana na watu ingine kote. Sasa tunaingia mu hatari kubwa, tumezungurukiwa na wazalendo. Sisi tunaogopa wazalendo, hata wale wa jamadari wetu, hata Nanga peke yake anashindwa zungumuza na wazalendo. Sasa tutapita wapi? Na wakati tunaendelea, tunaenda ndani za pori zao, Ndani za pori zao. Hiyo ni matatizo. Hii ni amakuru meza sha, amakuru meza sha iso tukugenderera wenza.
Wana Kinyarwanda, je entends Kinyarwanda, c'est un code que je ne comprends pas. Ce qui dit ici, en somme, est que nous, les Wazalendo, nous, les soldats du M23, on a peur des Wazalendo. Là où on nous envoie à Walikale, c'est en profondeur. Comment allons-nous nous battre? Parce que Bukavu et Goma, on a payé pour entrer. Il est grand temps qu'on se tourne
Naam, nafikiri umeweza kuelewa na kusikia kile ambacho tulikuwa tunakwambia na tumekuwekea hapo.
pour les
Hao wanajeshi wa kutoka Rwanda ambao walitumwa pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakiwa wanalalamika sana, wakiwa wanalalamikia serikali yao ambayo iliweza kuwatuma maeneo yale ya kwamba wao walikubaliana, walifika Goma, walionga pesa. Maanake wale wakuu wote, maskari wakubwa walipigwa pesa nyingi, walipewa pesa nyingi ili wachie mji wa Goma, kwa sababu niliwaambia zamani kwamba M23 hawana nguvu, wanatumikisha nguvu za pesa tu. Watu wakaanza kunibisha hapa, wakaanza kunipanga majina mengi sana hapa. Nikawaambia sisi hapa tunawaambia ukweli unaoendelea kwenye dunia na pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunawaambiaga ukweli kila siku, lakini watu wanakujaga kujua mwisho. Baadaye sasa vimesha sambaa sana kwenye mitandao na watu kubali Muteba TV tulisikia alitangazaga hivi. Ya, ndivyo watu wengi wanakuja kuelewa. Walitoa pesa nyingi sana kwenye mji wa Goma. Ndo habari huyo anayeongea hapo ni kamanda mkubwa sana anayeongoza vikosi vya M23. Ya, ni kamanda mkubwa sana, na huo ujumbe ameweza kutuma kwa Kagame moja kwa moja, na ameweza kutuma kwenye magrupu zao za hawa ambao wanapinga Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pale. Kwa hiyo Goma waliweza kutoa hela nyingi sana kwa viongozi, na hawa viongozi hawa ni hatari. Goma wangikamata kwa sababu nguvu ambazo zilikuwa pale, wanajeshi walikuwa wanapambana. Wanajeshi walipambana sana. Angalia pale Sake, miaka mbili walitaka kukamata Sake lakini vilishindikana. Miaka mbili. Lakini inakuwa tu kirahisi, Goma wanaikamata tu. Wanatoka, wanajeshi walitoka. Tuliwaambia walikula hela. Walikula hela. Sasa wewe kama askari mzalendo unakula pesa kwa sababu uzishe nchi yako. Wewe sasa sio Mkongomani. Hata kama wewe ni Mkongomani utakuwa sio Mkongomani kabisa, kwa sababu wakikupatia $100,000 uzishe nchi yako, Goma ambapo kunapatikana mali nyingi sana, eske $100,000 ni nini? Au 100,000 ya dola ni nini? Utazikula siku ngapi? Wakati kuna dhahabu ambazo wewe ukipigania nchi yako utapata pesa zaidi ya hizo. Mmeshindwa kuchimba dhahabu, ziko nyingi, mnaenda mnakuisha tu nchi kwa $50,000. Dola 50,000 tu unauzisha nchi yako. Walitoa hizo pesa viongozi, tena wale viongozi wote, tunatoa kabisa ujumbe huu, viongozi wote kabisa ambao kuanzia mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa pale ambaye anaangalia au gouverneur wote wawili na majenerali wote wakubwa wakubwa ambao walikuwa wanapatikana pale Goma, inatakiwa kufungwa wote, wafungwe kwa sababu walikula hela. Angalia hiyo sauti ya huyo generali wa vikosi vya M23 au M23, kisa anavyozungumza, amezungumza wazi, wamekula pesa Bukavu, wamekula pesa, ndio maana walikuwa wanaacha. Sasa walikuwa wanakuja bila kupigana hao M23, wanaachia tu, wanapiga masasi juu juu, popo popo popo, wanaingia kwenye mji. Sasa wameenda kumbana na kizinga mkuti ambacho ni mizinga ya wazalendo ambao wamejikusanya kwa wingi sana, ambao wanasimama kutetea nchi yao, ambao tayari wamesimama, wamefunga maeneo yote ambayo unayojua wewe, hakuna njia ya kupita. Sasa M23 wanakuwa wanalalamika kwamba tunavyozidi kuingia, niliwaambia kipindi fulani, wanavyozidi kuingia ndani ndani ya Kongo ndivyo wanavyozidi kuwa wadogo na ndivyo wanavyozidi kuwekwa katikati, kwa sababu Kongo ina misitu mingi sana. Kupasua pale kule mbele kuna misitu mirefu sana ambayo wataishia kule. Sasa angalia, wanaanza kulalamika, wakaambia oh, sisi tunakufa sana, tunateseka, tunaishia huku, afadhali zile silaha tuzigeuzie Kagame. Watakasirika, watatoka, wanasema watatoka, alafu pia watakwenda kupiga Kagame. Na hao ndio wakubwa wa kikosi, na wakubwa wakishazungumza kitu mambo yanakuwa tayari yameshakala mbwerere. Chombo cha Waswahili wa Tanzania, na wapenda sana wa Tanzania kwa Kiswahili ambacho watu wanazidi kukisikiliza hapa kupitia channel ya Muteba TV. Walivyo sasa hivi wanaingia kwenye uwanja wa vita, wamekumbana na wazalendo, wakina Yakutumba wako pale, wakina nani wako pale, watu yani vikosi vingi vingi vya wazalendo vipo pale vinafunga, afu wamejaa pori zote.
Wamejaa pori, wapo kimya, wanatulia, wanasubiria sasa ni maambush. Yaani M23 na wanajeshi wa Rwanda wanakamata ni maambush tu. Wanakamata ambush, unaingia wanazunguka, wanapiga papa, yani wanakufa ni mbolea. Alafu watu wengine wanakuja kuvumisha mambo mengine kwamba Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo amesimama kwenda kuongea na M23. Hivi mwewe hao ambao wanaongea haya mambo wanafuatilia taarifa za habari? Acheni kuvumisha habari za bongo. Taarifa ambazo za kwenda huyu Felix Antoine Tshisekedi kwenda Angola, Rwanda kule ni kwa sababu ya mambo mengine. Hebu tuangalie kwanza hao wazalendo wengi sana ambao wameweza kujirekodi hapa na kutumia taarifa hawa ambao wanajiandaa kwenda tena mji wa Bukavu.
Pokea ni komanda force komanda Brown. Na soda tuko nabo kwa wingi.
Hatawaambia kama wanapatikana wapi.
Tuko na 4150 personnes ye tuko nabo. Sasa kia muhimu ni kusema hapa banaonekana hapa ni staff tu kidogo tu ilikuwa pembeni yangu. Nilipenda ni remercier president kusema kama franka yenye alitutumia ratio inafika na tunachunga atusaidie vyombo tule tugombane na Mnyarwanda. Soda, muko tayari kwenda kuvita? Muko tayari? Okay, merci. Na kuendelea, antuka tunashukuru kusikia kama bana chakula cordo représentant wa bazalendo kumanyema Honorable Bitika pale. Antuka tunashukuru sana kusikia kama bana chakula Honorable Bitika atusimamie. Ya kwanza ule ni mzalendo halisi, ana na tamaa wala ana infiltré, na tunamshukuru na president kukadiria kuangalia venye banapachika kwa pembeni yake. Ba mingi beko pembeni yake ni ba infiltré juu beko napenda ni franka banaacha gombania nchi ile. Tunashukuru kusikia kama Honorable Bitika ndio anatusimamia. Antuka merci, ile ndio nilipenda nimsukumie mkubwa aone kama tuko tayari na tunachunga ni vyombo bikuya na chetu tuondoke twende vitani. Soda. Okay. Yeah. Kata pale kumsukumia, mnaweza jendea bwana. Ni ile tu.
Naam, hatutawaambia kama wanapatikana wapi kwa sababu ni bado siri kubwa sana ambayo bado inawekwa. Ni wanajeshi zaidi ya 4,000. Ni wengi sana ambao tena watakwenda. Watu wanalalamika, jua bakamati Bukavu jua nini? Mtulie, mambo mazuri yote watu wa Bukavu inakuwa polepole. Hivi banaanza kupiga ndo banaanza kukuya. Ya kutumba hayakula makuta na hao wote hawatakula makuta, watabugombola juba na batafuta wapatie makuta, lakini wao hawajali hivyo. Wako ni wazalendo. Makuta yako itakusaidia nini kesho utakufa? Unauzisha nchi, bakitawala hiyo nchi, wewe mzalendo utakufa, wataanza kukupiga, wanakuwa kwamba hao wanatutesa hao. So hawawezi wakakula nchi. Jamani, wale ambao walikuwa wanasema kwamba tufungue group, tuko na group ya WhatsApp ambayo mpaka wewe ufollow tu, hatuwezi kukuunga. Una follow, andika, ingia kule kustati yako, status yako ambapo unawekaga kule kwa WhatsApp. Kuna nafasi ya kuandika, andika tu Muteba TV. Utaona hapo hiyo channel itatoka hapo, ni group ya WhatsApp. Sasa mimi siwezi kukuunga, hauwezi kutuma namba kwa sababu namba za watu ni mingi sana, sitaweza kuunga watu yote. Sasa wewe ni kuandika Muteba TV alafu una follow, kuna nafasi wanakuambia follow, una follow kisha baadaye au una sabone, usabone kwa hii account ya moja direct ya nani ya WhatsApp. So wewe ukiandika tu Muteba TV kule kwa WhatsApp kule kustati, narudia tena kule kustati, ingia pale andika Muteba TV, hii account itakuwa unaona ngali na ifungue iko na watu 6. So unafika pale una follow, una follow au una sabone kwa hii account direct, utajabone kwenye hiyo account. Tutakuwa tunabarushia ile kuna watu wengine walisema tufungule account nyingine, wao tushare yale mapicha, kuna mapicha ya madamu ya watu wanakufa, vitu vya mingi tutakuwa tunabirusha hapa kwa hii channel ya Muteba TV. Kwa wale ambao wanakuwa na tabia kusikia tu mwanzoni hawasikii mwisho, hawatapata hii taarifa, ya waweza wakasikia hii taarifa. Kwa hiyo direct ingia pale kwa WhatsApp, andika kule ku status yako, utaenda kupata hii. Ukiandika huko kwenye huko mabone yako wewe hautapata hivi. Hii account hautaipata. Lakini ukiingia kule ku stati kule wenyewe unakuwa unaangalia ma stati kule ndio kwenye utaandika na utapata hii account. Alafu na follow pale. Kwa hiyo tunapoendelea na taarifa zetu hapa kwa channel ya Muteba TV, mambo ni bwelele, mambo ni mazuri sana kwenye uwanja wa vita. Huku wakuu wa M23 wakizidi kulia, wanalia, wanasema wanatuzisha, tunakufa sana. Tuko nazidi kuingia mule mapori Ndo bazalendo bako mingi sana. Yaani bako na baacha banaingia alafu banabazunguruka, banapopola banaishia pale. Banapopola banaishia pale. Manake askari wa Rwanda wataomba sana. Kumbuka Rwanda ni nchi ndogo, alafu haina watu bengi na watu wanakufa sana ambao wanazidi kwenda na kutoka Uganda. Kwa hiyo na Paul Kagame ni mjanja, anatuma tu Wahutu, Watusi wake anaacha Watusi, anapeleka tu Wahutu ndio wanajaa wanaenda kufa kule kama samaki. Wale wenyewe anachukia ndio anapeleka kwenye uwanja wa vita. Mambo yamechacha, mambo yamechacha, wamenunua Goma na wakanunua pia Bukavu, lakini sasa ni vigumu kumaliza. Juu hivi bazalendo wanaanza kuja vibaya sana. Nilibambia baligombola Kamanyola, watu wanaelekea Kamanyola bayagombola. Bale ndio wako nasema ndo baadui. Jamani, mkiona ma message au message za hivyo ujue ni adui. Na atakuwa ni adui kabisa, ameshasikia mubaya kwa taarifa zile. Kwa hiyo Kamanyola Centre iko mikono ya vrai bazalendo ya kutumba iko pale. Na ameshagombola, niliwaambia, niliwekea ile taarifa ya jana, niliwaambia ameshagombola maeneo yale, iko bien à l'aise, anaendelea kujipanga aingie Bukavu. Hiyo ndio yenyewe iko. Bila yenyewe mko nasema kwamba Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo atasimama, atakwenda kuongea na M23. Wengine wanasema Felix Tshisekedi atakimbia, atajiuzuru. Hiyo ni mambo yenu, hiyo ni mambo ya Tshisekedi. Tshisekedi atajiuzuru, ajiuzuru kule, lakini sasa njia ya M23 kupita kwenda sasa kule Kinshasa batapita wapi? Tshisekedi atakubaliana nao sasa. Samani, atakubaliana nao na huku wazalendo wanaikala. Ni kitu ambacho hakipo, hayo makubaliano hakuna. Kumbuka walikuwa Tanzania kwenda kuzungumza, na hiyo pia walikuwa na mikataba ya kwenda wapi Angola tena, ni mazungumzo. Haiko na M23. Mwe muongee mambo yenu, sisi tuko naangalia tu kama channel ya Muteba TV. Chetu ni kutangaza habari zote zinazokuja. Kama Felix Antoine Tshisekedi atajiuzuru au ataacha uongozi, tutawaambia pia hapa na kila mtu atajua. Na kenye bataongea tutawaambia kama kawaida yetu channel Muteba TV. Subscribe, like, comment, tukutane tena panapo majaliwa. Leo ni tarehe ngapi? Tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka 2025. Tukutane tena panapo majaliwa. Ciao.